Kuipata salati aljumaa kwa sura kama hii. Kwa hiyo inafaa tumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwombea rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, tumesalishwa na al-akh al-fadil wal ustadh al-kamil ambaye kwamba ni mtu mkubwa na ameleleka na watu wakubwa na akawatumikia watu wakubwa. Watu wazima mlioko hapa mtajua mtumishi wa mtu mkubwa yeye hawi mdogo. Khadimu sadati sayyidu, mtumwa wa mabwana wakubwa naye bwana. Ili tuelewane vizuri, anayefanya kazi ya kufagia chumbani kwa rais huwezi kumfananisha na wewe huku kwa maguruwe, utajua kabisa ana hadhi ya juu kuliko mimi. Sasa ukiona mtu katumikia wanachuoni, amekaa nao, kabeba viatu vyao, kakosha mikono yao wakati wanakula, akabeba kichwani mizigo yao, huyo ni mtu mkubwa sana. Hata kama kwa macho yako ya kawaida huoni ukubwa wake, lakini kwa Mungu ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ndio Bwana alokuja hapa na sisi tunataka baraka zake. Sisi tunapenda wanachuoni, ingawa sisi sio miongoni mwao. Nuhibbu ulama wa lasna minhum, tunawapenda sana mabwana wasomi, lakini wapi, sisi sio katika wao, sisi ni watumwa wao tu. Isipokuwa huu ulimwengu unazunguka. Mwenyezi Mungu amesema, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina nnas, anasema hapa masiku tunayazungusha kwa watu. Sasa yanayozunguka sio masiku, zinazunguka zile hali za watu. Hali zenu nyie wa leo sio hali za wazee wenu, na hali za wazee wenu sio hali za wazee wao, na wao hali zao sio kama hakadha, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali zimekuwa tofauti. Kwa mimi sikuwa nataka kusema hapa, sikutaka kusema jambo kwa hakika kwa ajili ya bwana mkubwa ambaye kaja hapa pate kumsikiliza, tupate baraka ya dua yake. Wengine si dhaifu, wadogo dogo namna kama hii, la kusema hatulijui, tunadakadaka maneno hivyo, wanafunzi wadogo dogo sana. Basi dua yake ni muhimu mahala kama hapa. Mimi niwaambie neno moja tu, muache wote mlioko hapa, na mkitoka hapa mkawaambie mtakaokutana nao kwamba leo pamoja na hutuba tuliyoipokea tumeambiwa tuache tabia ya kuiharibu ardhi hii. Uturuku fasada al-ardhi, acheni kuiharibu ardhi. Mmeshaiharibu ardhi ya Mungu vya kutosha, imeshaharibika. Aliye na akili anajua ardhi imekwisha haribika. Ardhi imeharibika na vimeharibika vilivyomo, kuanzia watu wameharibika, na walioharibu watu ni wao wenyewe wamejiharibu kwa kuharibu ardhi hii. Wameharibika wanyama, yameharibika maji, dhiki, baada ya tabia ya kuiharibu ardhi hii. Na hili sio katazo langu, msiseme nimekatazwa na Sheikh Othmani. Amekataza Allah, amesema la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msiharibu ardhi ya Mungu wakati ilishatengenezwa. Ardhi ilishatengenezwa na mwenyewe, na Mungu mkarimu sana, alipotaka kuwaumba aliwatengenezeni kwanza mahala pa kuishi. Mtakwenda kaa wapi? Akaitengeneza ardhi hii mnayoiona ili nyie mje mkae. Alipoitengeneza ardhi akaifanya ardhi inaitwaje? Kwa lugha ya Qur'ani inaitwa dhalula. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula. Ma maana fi dhalul? Adh-dhalulu la ghayata fi salaba wala luyunati bihaythu la yumkinu al-mashyu 'alayha. Maana ya dhalula ni kwamba ardhi inakubali kutumiwa. Ardhi sio ngumu kiasi kwamba ukikanyaga unaumia, na wala sio laini kiasi kuwa ukikanyaga utazama. Inawezekana kuitumia hata kama huna viatu, wewe tembea tu na utafika unakokwenda, na ardhi haikatai. Na Ukivaa viatu ukiacha thamani sawa sawa. Na mimi najua kuna wengine mmeanza kuvaa mlipokuja huko mjini tu, lakini mlipozaliwa kule shamba, na unaenda hivi hivi tu, na kila ukichomwa na mimba ndio inazidi kukomaa, ile ya miguu inakuwa kama soli ya kiatu safi kabisa. Ardhi ni dhalula, ameiweka Mwenyezi Mungu. Ameumba ardhi siku mbili Mwenyezi Mungu. Khalaqa Allahu al-ardha fi yawmayn wa baraka fiha wa qaddara aqwataha sawa'an lisailin. Ardhi kaitengeza siku mbili na akamwaga baraka ardhini, wa baraka fiha, akabariki. Ilikuwa hii ni ardhi mubaraka, ni ardhi iliyobarikiwa, na iliumbwa kuumbiwa wewe ardhi hii, ikawekewa baraka nyingi kwa ajili yako, na Mungu akapanga vyakula vya ardhi hii kwa kupangia wewe. Na utaona ajabu, Allah alijua kwamba huyu ninamuumba, itabidi huyu akakae nchi ya Upareni, kwa mfano, akakae Upareni huko na Uchagani. Mwili wa mtu wa huku utanawiri kwa kula ndizi. Akaotesha ndizi Upareni kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu ndio watu wa huku inayowafaa. Alafu akaangalia hawa nawaumba hawa bwana, kwa namna ninavyowatengeneza, kama hawajala ugali hawakuelewi. Huyu mwili wake ndautengeneza unahitaji ugali, na watu hawa ni waweke Tabora, Shinyanga, Mwanza huko Wasukuma, hawa wanataka ugali. Yakaota mahindi mengi kuliko popote pengine. Akajua hawa watu wa pwani wanapenda sana wali hawa. Watu wa pwani kama hukumpa wali ataaga aondoke zake, inabidi wali uwepo, mpunga ukawa kwa wingi. Ya subhanallah, Pemba huko Unguja, karafuu, karafuu iwe nyingi pamoja na samaki. Kadara akwataha, Allah kapanga mpaka vyakula sehemu hii, na kuna maeneo vyakula vipo hupati popote duniani, ni vyakula vya hapo. Anaitengeneza ardhi uje ukae. Kisha akajua unataka maji ya kunywa pamoja na ya kuoga. Allah akaweka maji aina saba, ameweka maji namna saba uje utumie wewe. Ameiweka bahari, bahari utaitumia, lakini kajua kuna saa bahari hutotumia kunywa, akaweka na mito ya maji matamu, halafu kuna na visima, akaweka na chemchemu, vyote anakuwekea wewe. Anatengeneza maisha yako kabla wewe hujaja, kabla hujafika hapa. Akakuona Mola wako utahitaji hewa nzuri. Anta insanu adi tahmilu daman wa azman wa lahma, ulichokibeba hapo ni damu, nyama na mifupa, sio? Akajua haya utahitaji matunda, akaotesha matunda yote unayoyaona, matunda yote duniani yamewekwa kabla wewe hujaja. Amekuandalia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa baraka fiha, amebariki wewe kabla hujafika, anakutayarishia. Utahitaji hewa nzuri. Mwenyezi Mungu akaweka na miti, miti mingine haina matunda, kazi yake ikupeni hewa, mpate hewa, msipate joto. Allah anatengeneza ardhi kama hii kabla wewe hujaja. Halafu Mungu akakuangalia akasema, sawa, kiumbe huyu mnamleta hapa duniani, mimi ninamuweka hapa, lakini huyu mwanadamu huyu atahitaji kusafiri. Akatengeneza Mwenyezi Mungu wasail al-irtihalati, namna za kukusaidia kusafiri, anakutengenezea kabla wewe hujaja hapa. Allah kayafanya hayo kukutayarishia. Sijui kama umewahi kumshukuru. Umemshukuru lini Mungu kakuandalia maisha yako wewe kabla hujaja? Hata shukurani huna. Badala yake, badala ya kumshukuru wewe unamuudhi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, alokuandalia maisha kabla wewe hujaja. Sasa tunaenda juu kidogo, twendeni juu, twendeni mbinguni, twendeni peponi. Mungu ana tabia mbili tu kwa waja wake, na ndiyo dini. Dini nzima ni mambo mawili tu, mnanifahamu? Ukiulizwa madinu bikulli suhulatin faajib, adinu amrani. Dini ni mambo mawili tu ndugu zangu, na haya maneno mchukue, wala yasibadilishwe hivi ninavyosema. Dini ni vitu hivi: fi'lu ma yanbaghi wa tarku ma la yanbaghi. Dini maana yake ni kufanya yanayotakiwa na kuacha yasiyotakiwa, ndiyo dini. Yaani ndio definition nyepesi. Ukiambiwa dini yako ni nini, mwambie dini yangu mimi ni kuacha yasiyotakiwa ambayo hayaruhusiwi na Mola wangu, niache. Na Kutekeleza yanayotakiwa na Mola wangu pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Ndio dini hiyo, ndio dini. Twendeni juu. Kule juu kukavurugwa na mvurugaji namba moja ni Ibilisi. Mungu kamuumba Adam alayhi salam, ndo baba yetu. Halafu kule kule kukawepo jambo lile tarku ma la yanbaghi. Ibilisi akaambiwa if'al, falam yaf'al. Ilipotoka amri ya kumsujudia Adam, Ibilisi akasema sisujudu, akaharibu. Kaambiwa fanya, akasema sifanyi. Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa nini? Kwa nini? Kwani mpaka anasema ufanye wewe hufanyi? Faddaa alkhairia wa nasiya asla wa nasiya min aina hadha al-amru salih. Yani amedai bora, lakini amesahau anayemwamrisha ni nani, na anayemwamrisha anaujua ubora wake, amesahau hayo. Akasema sisujudu mimi, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin aasjudu lima khalaqtahu tinan, mimi nitamsujudia huyu, mie bora mimi. Allah aliachana naye kwa sababu huyu amevunja msingi wa kwanza ule wa kutekeleza yanayotakiwa. Aliambiwa tekeleza, akakataa kutekeleza, halafu akatia jeuri. Allah akamwambia sawa, sina hiwaru na wewe zaidi ya hapa. Fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Sikiliza bwana, wewe hufai kufanya kibri mbele yangu. Ma yakunu laka an tatakabbara fiha, huruhusiwi kuwa kiburi mbele yangu mimi. Ondoka, ondoka zako, na umelaaniwa na laana yangu itakuandama mpaka siku ya Kiyama. Nenda zako. Allah hapendi kuzungumza na watu waliowalaani, alimuondoa. Likafanywa la pili, wewe na mimi hatujaja. Akachukuliwa baba yetu akatiwa peponi. Huko peponi akaruhusiwa afanye atakayo. Likaja jambo la pili, la tafaal. Aliambiwa wala takraba hadhihi shajara, la tafaal, usifanye hivyo. Bilisi aliambiwa fanya, hakufanya. Adam akaambiwa usifanye, akafanya. Na dini ni mawili tu, fanya usifanye. Dini ni kuambiwa fanya na dini ni kuambiwa usifanye. Na nifahamu, Adamu ile Bilisi kaambiwa usifanye, kaambiwa fanya, akakataa kufanya. Adamu kaambiwa usifanye, akafanyaje? Akafanya. Na Adamu akaulizwa, alamu anhakum an tilkum shajara, mimi si niliwakataza msile mti? We Adam, nimekwambieni mwanzo, sawa, kula unachotaka peponi, nenda unapotaka, lakini mti usile huu. Wa qultu lakuma anna shaitana lakum aduwwu, na nilikutaarifu Bilisi ni adui huyu, mbona umekula? Sikiliza jawabu ya mtu mwenye kumjua anayemwamrisha ni nani. Jawabu ya Adam sio jawabu ya shetani. Yule alisema mimi bora, ndio maana sikufanya. Adam kasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Iqraru dhamb. Adam anakiri makosa mbele ya Bwana wake. Mwenyezi Mungu, mimi nimekosea na nataka rehema yako tu, nataka na msamaha wako. Basi usiponihurumia wewe na ukanisamehe wewe, tasamehewa wapi? Basi Mungu, nimekiri, nimetubu. Na ndiyo mtu mwema awe hivyo. Mtu mwema akikosea akiri, akiri makosa halafu atubu, ndiyo mtu mwema. Na kwa sasa watu wote mmekataa kutubu. Mimi simuoni mtu anayetubu, bali naona watu wanaongeza madhambi asubuhi na jioni. Wanaotubu wanapungua, wanaokithirisha madhambi wanaongezeka. Baba yetu ametubu kwa sababu katubia, amekiri ukubwa wa Allah na amekiri dhambi na ameomba msamaha. Huyu hakulaaniwa, hakulaaniwa kama Ibilisi aliyetia jeuri. Adamu hakulaaniwa, aliambiwa aje ardhini, ihbitu minha, nendeni zenu ardhini huko. Akaambiwaje? Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, nimekutayarisheni ardhini makao na burudani za muda mfupi. Ardhini Allah kaitengeza ardhi, nimekuelezeni, ametuwekea vitu viwili, al-istiqraru wal mata'u. Tumewekewa istiqrar.
Na istikraru, mnajua lugha ni amani. Istikrari ni utulivu. Ardhi Allah alivyoitengeneza ni ardhi haina shari, ni ardhi haina vita, ni ardhi haina kugombana, kwa sababu aliibariki ardhi hii. Na dunia ya mwanzo huko ilikotoka, kabla hamjaichafua ardhi hii, kulikuwa hakuna polisi wala kulikuwa hakuna magereza, hakuweko jaji. Ardhi ya mwanzo la hakuna polisi, watu wameichukua ardhi imebarikiwa, hakuna haja ya magereza. Wallahi alazim. Na leo mkijirekebisha, mkafanya anayotaka Mungu na mkawacha asoyataka, polisi atakuwa hana kazi. Polisi hana kazi, wala magereza hawana kazi, serikali haina kazi, kama Waislamu watashika dini yao vizuri. Maana polisi ana kazi kama atatokea mwizi, polisi ana kazi kama kuna mtu kamwibia mwenzie, kamdhulumu, sio? Waislamu wakiwacha hayo, makafiri watawaiga Waislamu. Nyinyi maana utaniambia tukiacha sisi je makafiri? La, mambo mazuri yanapendeza mpaka kwa asiyekuwa kafiri. Nyinyi mkiwa wazuri, makafiri wataiga tabia zenu nyie, na serikali itapungukiwa kazi. Nenda ardhini utapata mustaqarrun, yani makanu istiqrari wa mata'un. Mata'u, unajua mata'u? Yataka ufahamu mata'u. Mata'u ni starehe. Al-umuru allati satatamata'u biha ila inqidai umrik, ni mambo kakuwekea Mungu ustarehe nayo ya kufae hadi umri wako umalizike, ndio matao. Hana mbieni nyie watu, ya kuwapi matao? Fa aina hadha almataa? Matao ya kuwapi yanomfanya mtu akakaa kwa raha akaburudika? Binadamu kwenye ardhi hii hakai na njaa kwa sababu kuna matao. Binadamu hapati dhiki za kupandana kwa sababu kuna matao. Fa aina almatao? Mmepeleka wapi matao? Matao yameondoka na aliyeyaondoa ni nyinyi, kwa sababu mmeshaiharibu ardhi hii. Alivyoibariki Mungu na alivyoitia kheri, nyinyi mlipoishi nyie ndio mkashirikiana kuharibu ardhi hii. Ujumbe wangu, la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msiharibu ardhi ya Mungu. Mwenyewe alitengeza vizuri, alitengeza vizuri, kila kitu kimo. Zamani wazee wangu wengine mko hapa, utaona kila mahali yanapita maji tu, yani mifereji vya maji, chemchemi, hata mnashangaa yanakotoka hujui. Tawaffarat almiyahu min kulli makan, leo kila mahala hakuna maji, hakuna maji mijini. Na mkinywa maji mnaambiwa lugha nzuri. Hapana, siku hizi lugha ziko nzuri mno, baada ya matao kuondoka. Mkikosa maji unaambiwa usijali, ni mgao huko, mgao wewe kwetu baadaye utapata, lakini ni mgao. Jawabu ni kuwa hakuna maji. Yamekwenda wapi? Huko mikoani na vijijini wanakufa watu, inakufa mifugo kwa kukosekana maji. Yako wapi matao? Mmeshaiharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu na hali za maisha zikawa ngumu. Chanzo ni nyie, na anayesema ameharibu ardhi ni nyinyi, sio mimi. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wazi kabisa, dhahara alfasadu, dhahara alfasadu aina fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, umeshadhihiri uharibifu. Mola anasema umeshadhihiri uharibifu mkubwa, umedhihiri uharibifu nchi kavu na baharini. Nchi kavu kumeharibiwa na baharini kumeharibiwa. Nani kaharibu nchi kavu? Nani aliyoharibu baharini? Bima kasabat aidi nas, ni mikono ya watu. Mikono ya watu imeharibu ardhi hii, mikono ya watu imeharibu mpaka baharini. Popote ukiona uharibifu ujue kafanya mtu. Sawa sawa, kama unamjua au humjui, lakini uharibifu ukiukuta mahala ujue kafanya mtu. Ukipita njiani ukuta kuna kisiki ukajikwaa, ujue kisiki hichi mwanzo wake mtu yuko bana, alikuja akaanzisha kisiki hichi hapa, ni mtu. Ukifika mahala kuna msumari barabarani umekuchoma mguuni, ujue tu msumari huu kaleta mtu. Msumari kwa tabia yake haukaagi barabarani. Msumari amadhali huko barabarani kauleta nani? Kaleta mtu. Kila kitu. Nasihati lakum fi hadhihi aljum'ati almubaraka, la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ardhi kawatengenezeni Mungu mahala pa kuishi, akakuwekeeni kila kitu.
Na baraka akaziweka mlipokuja nyie, na mfano wenu nyie ni waliotangulia sie. Usiseme nimeweka istithna na mimi ndo kama nyinyi. Tumeshaharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kama tunataka usalama, neema zirudi kama zamani, hata kama sio zote, tabu ipungue. Turudi kwenye mambo mawili tu, fi'lu ma yanbaghi wa tarku ma la yanbaghi. Tushirikianeni kufanya anapotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukubaliane kuacha aliyoyakataza Mungu, neema zitarudi hapa. Lakini wapi? Humu mitaani humu wanashirikiana watu kufanya asiyotaka Mungu. Wale hamjui? Nani hajui? Wote mnajua. Hebu niambieni, na hii ni siri nakupeni, wallahi alazim, nani humu tulimokaa anaweza angalau akatulia yamini kwa kiapo kwamba angalau katimiza miaka mitatu hajawahi kufanya zinaa hata siku moja? Aseme jana mimi na miaka mitatu imepita azinaa miaka hiyo. Unaona mmeinamisha macho chini kuashiria hali ngumu. Mmeinamisha macho chini kwa sababu mtihani. Kwa zinaa kama maji ya kunywa, wakubwa, vijana, watoto mpaka wazee. Neema iko wapi kwenye uzinifu? Azina jarimatun yahtazu biha arshu rahmani ghadaba. Akizini mtu mmoja tu, arshi ya Mungu inatikisika namna Mungu alipokasirika. Je, mkizini mtaa mzima? Leo zinaa sio aibu tena, wallahi alazim, asio aibu kabisa. Nyumba hii wazinifu wamo na wanajulikana, wengine mpaka wana watoto na wajukuu wa zinaa. Ukikosa nyumba hii hii wamo, na kama imekuwa sio aibu, na mpaka majina mmebadilisha. Mzinifu sasa haambiwi mzinifu. Ah, mzinifu tena lugha gani hii? Shadidul lahja. Unaambiwa bwana, unamwona huyu anatembea na yule, wanatembea, lakini huambiwi wanakwenda, wanatembea tu. Yaani neno zinaa kwa kuwa linawaudhi, ila mnataka kufanya, hamwambii wazinaa. Unamwona bwana anatembea na yule dada, wanatembea. Mmejenga na majumba rasmi mitaani humu yamo mahususi kwa uzinifu, humu yamo majumba kwa kuzini tu, na wengine na nyumba hizo Waislamu. Halafu majumba yale mkayapa jina, mkasema hizi ni nyumba za wageni, buyutu dhuyufu, nyumba za wageni, na filhali hawaingii wageni, mnaingia wenyeji. Zile ni nyumba za wenyeji. Nyumba ya wageni iko hapa, alafu anaingia kutoka mtaa wa nyuma, mgeni huyu, mgeni. Zile nyumba za wenyeji na wenyeji ndio nyie. Mmekubaliana bitifaq kwamba 80% ya watu tuwe waongo. Umeshapotea ukweli. Ukimwona mtu sasa hivi hasemi ila kweli, hafungui mdomo akasema ila ukweli, huyo ndo kabaki walii wa zama hizi. Umfuate akakuombea dua. Uongo sasa, wanasema vijana, wanasema wazee, watu wazima, wanawake ndio maimamu wa uongo, sisi wengine maamuma wa hakadha. Nimepanda gari siku moja, natokea Mbagala, nikapanda daladala, gari yangu imeharibika. Kuna mahali kunaitwa Kokoto Mbagala huko, imeharibika gari kule, nikaingia kwenye daladala. Yako madaladala marefu mnayajua, marefu wanaita eche eche, sijui wa madaraka maeche ina adama. Nimepanda kwenye eche mule, kiti cha nyuma nimekaa, nimepangana na mtu mzima anaweza mikunizaa kabisa. Mara simu yake imeita, simu ya yule babu imeita, nimekaa naye hapa, kapokea simu. Wallahi namsikia anapoongea kwenye simu, ni kama kwamba kaulizwa uko wapi, ametoa jibu. Ah, sawa, sasa ndio nimeshuka airport hapa, ndio nimeteremka kwenye ndege sasa. Kati yuko ndani ya Mbagala, anasema yuko airport, mtu mzima. Nikasema sasa daladala ni ndege, kumbe daladala hizi nilikuwa sijui ni ndege pia. Kadhabu, lakini hiyo sio sinema. Sinema iliyonichekesha ni kwamba kumbe na huyo alompigia simu yuko basi hiyo, na tumeshuka pamoja, tumeshuka wote JKT. Bwana akamwambia ndo wacha ndege huko, ndio daladala hii. Mmeshaiharibu ardhi, la tafsidu al-ardha ba'da islahiha. Allahu waliyyu tawfiq.